Habari za kuitetea Injili na kuifanya Injili iende mbele. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya Jumatano ya siku ya leo. Ni siku ya kujifunza neno la Mungu. Tunakwenda kujifunza. Ninaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe katika siku hii ili tutoke tukiwa tofauti na vile tulivyoingia, tofauti na siku ya jana, tofauti na mwaka jana, tofauti na siku ya juzi. Leo ni siku ya leo, itufanye kuwa wa leo na itufanye tusonge mbele. Tulipoishia siku ya jana, basi itusaidie katika mafundisho haya, itutoe katika siku ya leo tuweze kwenda mbele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kuamini, amen. Neno linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 10. Anasema, na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakavyosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto wataondoka juu ya wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Sasa haya ni maneno ambayo aliyazungumza Yesu. Hii ni injili ya Yesu. Yesu alikuwa anazungumzia kipindi ambacho sio cha wakati ule, wakati anazungumza. Maelezo ya sura hii chini na juu yalikotoka yanatuonesha kwamba injili itafika kwenye hali fulani hivi. Hali ya kwanza ilikuwa inatabiriwa kipindi cha mwisho wa injili. Haleluya. Yaani hizi habari unazoona watu wanahubiri hubiri za Yesu hizi, unazozisikia sokoni, unazozisikia barabarani, unazozisikia kanisani, unazozisikia sehemu gani, zina mwisho. Sasa kabla ya kufika kwenye huo mwisho, Biblia inasema ya kwamba ziko dalili. Hizo dalili zitatuonyesha kwamba sasa tunakwenda mwisho wa kipindi cha Injili. Haleluya. Yaani Injili inaenda kwa kipindi chake fulani. Mpaka sasa tokea Yesu ametuachia Injili mpaka sasa hivi ni miaka 2000 takribani na 20. Haleluya. Inaendelea kwenda. Sasa huko mwisho wa hii Injili, yaani Injili hii imekuja katika kipindi ambacho tunachoita ni kipindi cha neema. Haleluya. Neema, lugha nyepesi au tafsiri nyepesi, ni nafasi ya upendeleo. Yaani hatukustahili, wewe haukustahili, lakini umepewa nafasi ya upendeleo. Ndio sasa hiyo nafasi ya upendeleo inaitwa neema. Ulifanya dhambi, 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 mwishowe ukaokoka kwa Injili. Kwa kipindi cha neema ndio kipindi ambacho kimeamriwa Injili ihubiriwe. Inahubiriwa wakati wa neema, itaenda kwa neema, itafika na ukomo wake. Haleluya. Itakapofika na kwenye ukomo, sisi Sasa hivi kwenye kanisa la neema tutanyakuliwa. Unyakuo wa kwanza, ambao unyakuo wa kwanza hauhusiani na dunia yote, unahusiana na kanisa la neema, litaondolewa kwanza. Lakini leo siko huko. Lakini kabla alijaondolewa, ndio sasa tunarudi pale pale kwamba kuna dalili zitakazokuwa zimejitokeza tokeza. Haleluya. Dalili ya kwanza, Biblia inasema kwamba injili itahubiriwa katika mataifa yote. Katika mataifa yote, mataifa ya Washiha, mataifa ya Waarabu, mataifa ya Wazungu, mataifa ya watu gani, injili itapita kila mahali, kwenye radio, kwenye TV, makanisani, kwenye ndege, kwenye magari, kwenye mabasi, kote patakuwa ni injili. Haleluya. Haleluya. Zamani ukirudi nyuma kidogo, injili ulikuwa unaisikia si kama inavyosikika leo. Kulikuwa mpaka uende sehemu maalum. Ndio maana watu walikuwa wanatumia kama vile mikutano. Wanasema kutakuwa na mkutano wa injili, yani inabidi watu waje sehemu maalum waisikie injili. Haleluya. Ukitaka kuisikia tena injili, inabidi upite mahali ambapo kanisa la watu waliookoka wapo, utaisikia injili. Sehemu nyingine wapi? Haleluya. Mimi nimetamka mbili. Kuna uwanja wa mikutano, makanisani ya watu waliokoka ndio utasikia injili. Sehemu nyingine? Haleluya. Sehemu nyingine mimi nakumbuka zaidi ya mikutano na kwenye makanisa ya watu waliookoka, ilikuwa ni ngumu injili kuisikia redioni, kwa sababu hata redio zetu zilikuwa chache. Ilikuwa ni ngumu injili kuisikia kwenye TV, TV zilikuwa chache. Ilikuwa ngumu injili kuisikia sokoni, kwa sababu bado mfuko mle ulikuwa hujaanza kufukumia fukumia. Lakini Yesu alisema kabla ya injili yenyewe kuanza kwamba itahubiriwa kwa mataifa yote. Mkishaona injili inahubiriwa kwa mataifa yote, basi mjue kwamba dalili ya mwisho wa kipindi cha injili ya neema umekaribia. Haleluya. Kipindi cha neema ndio kipindi pekee ambacho mtu anabembelezwa. Okoka, unajua Yesu anakupenda, Yesu anakujali, njoo ndugu yangu, njoo kwa Yesu, njoo huku. Hujatoa hela. Unasikia tu mtu anahubiri. Kama ni mkutano hujaulipia, kama ni TV hujailipia, kama redio hujailipia, bure bure, injili bure. Unaitwa kwa Yesu, unakuja kwa Yesu, unaombewa, unaponywa magonjwa yako, na bado yaweza ukarudi nyuma tena ukaidharau injili ukaiacha. Kwa sababu huu msimu ni msimu ambao ni wa neema. Injili itahubiriwa kwa upole, kwa kubembeleza bembeleza kidogo. Utahubiriwa habari za Yesu, utahubiriwa habari za kuacha dhambi. Sasa Biblia inasema kwamba mkiona injili inatembea kwa kila taifa na kila mahali, hapo mjue kwamba ule mwisho wa injili ya neema umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi mtu akifa, kuna miji miwili inampokea. Ukifa ukiwa umeokoka, full combat, umeokoka, umebatizwa, umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana kuzaliwa mara ya pili, umetenda mema duniani, umepambana kwa nguvu zako zote kuwahubiria wengine, umepambana katika kila jambo jema kulifanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Utakapokufa utaondoka, Utaacha mwili wako katika dunia hii, nafsi na roho vitaungana, vitaondoka mpaka kwenye mji unaoitwa paradiso. Haleluya. Paradiso utakutana na wengine wote ambao walishawahi kuhubiri injili katika roho na kweli. Utawakuta pale wanasubiria siku ya hukumu. Haleluya. Na wewe ukifa ukiwa unatenda dhambi, ukifia dhambini, moja kwa moja mji unaokupokea ni kuzimu. Kule kuzimu utaanza na mateso ya kuzimu, utaanza kuteseka na moto wa kuzimu. Kwa hiyo miji miwili inahifadhi wafu katika kipindi hiki cha neema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Miji miwili tu inahifadhi. Kwa hiyo watu wakifa katika mazuri wanakwenda paradiso kumsubiri Yesu siku ya mwisho. Sasa hivi tunazungumzia, lakini itafika kipindi cha ukomo wa injili ya neema, ambapo hapo ndio Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana atatwaliwa, bibi atabaki, mmoja ataondoka, mwingine atabaki. Yaani hilo tukio litatokea ni kufumba na kufumbua, watu watapotea. Hebu mwambie mwenzako, watu watapotea.
Watu watapotea.
Ndio sababu mmoja wawili watakuwa wanalima shambani, mmoja atachukuliwa na mmoja atabaki, kwa sababu hilo tukio litakuwa ni ghafla. Yaani kama mchungaji nimeshika hapa kipaza sauti, imetokea sasa, leo ndio siku ya mwisho, mwisho wa injili ya neema, kanisa linaondoka. Utashangaa tu maiki, simu, shati, kila kitu kinaanguka chini, alafu mimi napotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama fulani pale anapotea, mama mwingine anapotea. Kama kuna mpendwa siku hiyo hakuwepo kanisani, lakini anatenda mema, yuko zake shambani analima, atapotea huko huko shambani. Kama dereva alikuwa ameokoka, anampenda Yesu, anaendesha gari lake huko kazini, atapotea pale pale kwenye kiti. Na Biblia inasema kipindi hichi, siku hiyo kutakuwa kuna taharuki, kwa sababu ajali zitakuwa nyingi, watu watapotea kila mahali.